Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatano hii hapa tarehe 25 mwezi huu wa 9 mwaka 2019. Karibu siku nyingine kumekucha. Hii hapa njema kabisa mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dawati letu zuri hili hapa, nikusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumatano njema kabisa mpenzi mtazamaji, na karibu sana na kama kawaida magazeti leo tunaanza na gazeti ya michezo pamoja na udaku kidogo ndo yanakuwa yako juu hapa. Basi leo Jumatano ni nani? Jumatano basi ni Risasi ndo anakuwa yuko hapo, anakuambia ripoti maalum, siri nzito, vibanda vya biashara usiku, wanakuambia sababu mtoto wa Mondi Tanasha kufichwa, anakuambia baada ya JPM kuwataka watubu, anakuambia matumizi ya bilioni 306 za Ruge pamoja na Seti usipime, ni mandege pamoja na mahospitali na mavitu kibao. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia media anika sababu za, anakuambia Mobeto nataka kuzaa watoto 7. Anakuambia pa pesa inaongea, Kimbae amfanyia kufuru Zari. Umeona hawa ni mabinti wanaonyeshana tu mambo ya fedha. Katika gazeti la Dimba wanakuambia Liverpool hatuiogopi Man City, umafia Yanga ya tegua mitego ya tano ya Zesco. Pia hapa anakuambia striker Brazili kuanza na Meddie Kagere, anakuambia mashabiki 300 Yanga waivamia Zesco, mastriker Yanga wampa mzuka Simba ya kwepa hujuma. Anakuambia kilichomng'oa Asha Baraka Twanga Pepeta Nugaz Haji Manara patachimbika. Umesikia jeuri ya Simba? Basi ingia katika gazeti hili hapa la Dimba unaweza kupata jeuri ya Simba. Katika ukurasa wa nyuma Dimba anakuambia Liverpool hatuogopi Man City, Zengwe Ramos aibua jambo Messi akisepa na tuzo FIFA. Basi tuingie katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia WB ya mwaga mamilioni ya dola miradi maji pamoja na vijiji 65. IGP Sirro atema cheche awananga makamanda wanaosema hatoshi, akemea ma-RPC kuwahukumu watuhumiwa, amtaja Mwangosi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, anakuambia wakili wa Dr. Tenga hatua ya moyoni, mtoto wa CDF aliyefariki ajalini aliandaliwa kuwa rubani wa Bombardier. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Ausemzi tunataka watatu za Kagera Sugar, anakuambia Yanga ni ushindi tu. Zesco ya onya wachezaji walambishwa chao mapema kabla ya kutua Zambia. Kibabe wenyeji watoa dozi. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia Jaji Warioba awapigia chapuo wanawake majimboni. IGP Sirro afunguka mazito, asema unafiki unasumbua polisi, azungumzia cheo chake, akumbusha vifo vya Kulinda na Mwangosi, atoa maagizo. Pia anakuambia ndoto ya mtoto wa mkuu wa majeshi kuendesha ndege kubwa iliyozimika, serikali ya mwita ofisi huu ya mwita afisa wa WHO sakata la kuwapo Ebola nchini, Harmonize kufungua mgahawa, Messi baba lao achukua tuzo huko FIFA. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Asha Baraka ataja sababu ya kung'oka Twanga Pepeta, Uganda ya ichapa Komoro, Yanga ya ikwepa Zesco kilomita 320. Wanakuambia pa kishindo cha VPL kusikika tena leo. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Saudi Irani katika tishio la vita kubwa Mashariki ya Kati, ajali ya ndege iliyokatisha ndoto ya rubani anakuambia wenye majina yanayofanana. Anakuambia hapa Lipumba majeraha ya self cuff hawawezi kupona mara moja. IGP Sirro atema nyongo, awashukia maafisa wa polisi wanaobeza uwezo wake wa kuliongoza jeshi hilo. Anakwambia wizara isiendelee kuficha tatizo, tuna janga la elimu. Wanakwambia kanisa la mlipa bibi mjane shilingi milioni 69 za kurejeshwa ardhi. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia mechi KMC na Mungo hapatoshi. Anakuambia trengo mfupi mgumu kwa kocha Ndayiragije. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Rubani mtoto wa Jenerali Mobeyo alitabiri kifo chake. JPM asaini sheria kuhusu wahujumu. Anakuambia fitna jeshi la polisi za mtesa IGP Sirro. Anakuambia WHO yasisitiza hakuna ugonjwa wa Ebola Tanzania. Ngorongoro yaitunishia misuli Kenya. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Jafo akoshwa na wasanii wa Kikono Jama Festival. Anakuambia tupo fiti kuikabili Simba. Anakuambia Ngorongoro yaitunishia misuli Kenya huko CECAFA. Yanga hatutishwi hatutishiwi nyau na Zesco. Gazeti la Majira hapo anakuambia mawakili wa vigogo hapatoshi gerezani, ni wanaotetea wenye kesi ya kuhujumu uchumi watakatishaji fedha, lengo ni kuwanasua mahakamani, napo mchaka mchaka wanandugu nao wakesha kwenye vikao. DPP atinga viongozi wa dini wafunda wananchi uchaguzi wa mitaa. Sirro wafunda maafisa polisi akimgusia Kulina pamoja na Mwangosi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia vigogo Yanga wamkabidhi Zahera siri ya ushindi. Kikosi cha tua huko Zambia. Simba yafuata kibabe wapinzani wake. Gazeti la Uhuru wanakuambia mapacha walikuwa wameungana wakatenganishwa, wapewa nyumba. Pia nakwambia hapa IGP Sirro awapa angalizo makamanda polisi, watuhumiwa wapigana vikumbo kukiri kwa DPP, watakaothubutu kufanya udanganyifu kukiona, atoa maagizo 6 ya kufuata na kufuata kwa watuhumiwa. Haya, anakwambia CCM kuiunga mkono Zimbabwe. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Zahera anasa siri nzito huko Zambia, timu ya tua kwa mafungu. Tanzania Kenya hakuna mbabe. Anakwambia Kiswahili kivutio tamasha la Jama Fest. Katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Fatuma Karume kukosa kesi ya kikatiba, Chadema yang'aka ahueni ya JPM kwa vigogo, wadai ni mkakati wa kuvuna fedha, washusha nyundo 8. DPP aanza kupokea maombi. Pia hapa nakwambia IGP yafunguka kifo cha Kulina pamoja na Mwangosi, alishushia lawama jeshi lake, anusa mkakati wa kumng'oa. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Wema Sepetu sina mpango wa kuolewa, Ngorongoro ya nukia robo fainali huko CECAFA, Yanga yatua Lusaka kwa mafungu, Zahera Tishishimbi wanakwambia wameahidi neema kibao tu. Hapa anakwambia Chama Gadieli kuwakosa Kagera Sugar. Katika gazeti la Jiji wanakwambia waziri aibuka na ufisadi wa bilioni 10, aitaka bodi ya korosho izirudishe haraka hazina, aibana vikali kampuni ya Bajuta irudishe bilioni 4.5 zilitolewa na serikali kununua mbolea pamoja na viuatilifu. Lipumba kafu haisusii uchaguzi tena, tutashiriki. WHO yasema Tanzania hakuna Ebola kabisa. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Messi ni mchezaji bora wa FIFA, Ngorongoro Heroes ya tinga robo CECAFA under 20. Anakuambia Man United yaweka rekodi mapato. Pia anakuambia Chama Gadieli kuikosa Kagera kesho. Mpenzi mtazamaji, ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo hii Jumatano tarehe 25 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, ila kama wewe ndio leo unaingia katika channel hii basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kulibonyeza tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana, tukutane kesho kama kawaida.